Adui amekuwekea hapo ukuta kwamba pambana upambanavyo, lakini hapa hautovuka. Kuna wakati lazima uingie kwenye maombi ya kubomoa kila kizuizi ambacho adui amejenga kwenye maisha yako. Yaani kuna wakati vizuizi lazima uviangushe, kwa sababu usipoviangusha utabaki hapo hapo ulipo. Kuna watu wanazeeka na maisha yale yale kwa sababu Yeriko imejengwa hapo na wamezuiwa kupita. Lakini leo ninasema kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, lazima Yeriko ikuachie, lazima Yeriko ibomoke, nawe uende katika nchi ya ahadi ambayo Bwana wa majeshi amekuandalia. Ziko sababu mbili zinazopelekea watu wasipite kwenye Yeriko. Ziko sababu ngapi? Mbili. Shika vizuri, we msomi, shika vizuri. Ambaye sio msomi kama mimi, darasa la 7, shika vizuri, itakusaidia. Kuna sababu mbili zinazopelekea watu wasivuke kwenye Yeriko zao. Sababu ya kwanza, akili ya mtu ikikamatwa, ufahamu wa mtu ukikamatwa, hata ufanyaje hauwezi kutoka.